Pray, God, open up doors for us.
Kwa sababu kila mara huomba Mungu tufungulie milango.
And there is something that God taught me.
Kuna kitu Mungu alinifunza.
There is something which God taught me.
Kuna kitu Mungu alichonifundisha.
He taught me
Alinifundisha
not all closed doors
sio milango yote iliyofungwa
is a mystery in your life.
ni ya kuharibu maisha yako, ama ni
Some closed doors
milango iliyofungwa
have been closed so that by faith you open up for your families.
imefungwa ili kwa imani ufungulie wewe juu ya familia yako.
There is a door that has never been entered by anyone in your family.
Kuna mlango ambayo hakuna mwenye ashaingia kwa familia, lakini kwa rehema za Mungu
But in the mercies of God, you are supposed to stand in the gap, declare that open door, so that from you, any other person that is from your chain shall enter in the same same door.
inafaa wewe usimame katika mwanya, utangaze huo mlango uliofungwa, ili kutoka kwako yeyote ambaye yuko katika laini yako ataingia katika huo huo mlango.
Where I was born,
Mahali nilikozaliwa
we never had a radio presenter.
hatukuwa na mtangazaji,
We never had a journalist.
hatukuwa na mtangazaji.
In the family that I come, we never had a musician.
Katika familia niliyotoka hatukuwa na mwimbaji.
Bishop Ben was the first person to sing in that family.
Askofu ndiye mtu wa kwanza kuimba katika familia.
And now in my family line, people are singing.
Na sasa katika familia yetu watu wanaimba,
People are learning journalism.
watu bado wanasomea kutangaza, kwa sababu mtu katika hiyo familia
Because someone in that family opened that particular door for them.
aliwafungulia huo mlango.
If there is a door that has never been opened for your family in 2026, may you begin to be the opener of that door.
Kama kuna mlango ambayo haijawahi funguliwa familia yako mwaka wa 26, anza kuwa mfunguaji wa huo mlango.
It has never been closed as a curse.
Haijawahi fungwa, ni laana.
It was not a curse.
Haikuwa ni laana, ilikuwa tu imefungwa ili uanze, ili uwe mwanzo wa kufungua huo mlango mwaka wa 26.
It was only closed so that you can begin. You can be a genesis of that open door in 2026 as we seek the masses for the journey.
Tunapotafuta rehema za safari,
May that door open for you.
huo mlango ukufungukie.
Kama kwenu hakuna mtu ashawahi weka supermarket, ifunguliwe na wewe. That is what God was teaching me yesterday.
Hivyo ndivyo Mungu alikuwa ananifundisha jana.
Kama kwenu hakuna mtu ashawahi ingia ndege akaenda ng'ambo, anza.
Amen.
Milango mingine haikuangi imefungwa kwa sababu Mungu anawachukia. Milango mingine haikuangi imefungwa kwa sababu Mungu hawapendi. Hiyo milango ilikuwa imefungwa ndio imani yako ifanye kazi. Ifungue hiyo milango, familia yenu ile iko nyuma yako ije kama imeingia mmoja mmoja. Ninatangaza kwa neema iliyo juu ya maisha yangu, ule mlango haujawahi funguka katika jamii yenu, ufunguliwe na wewe na wote wapate njia ya kuingilia.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My elder brother ndiye pastor kwetu. Yeye ndiye alianza kanisa. Amekuwa mchungaji miaka mingi, mshawahi muona hapa. It means God was using him
Inamaanisha Mungu alikuwa anamtumia
to open up a door that many will enter from that family.
afungue mlango ambao wengi wataupitia katika familia.
In the year 2026, there is a door that shall be opened for you, and it shall open a direction for your family.
Mwaka wa 26 kuna mlango utafunguliwa juu yako na itafungua mwelekeo wa familia yenu.
It shall open a direction for your family.
Itafungua mwelekeo wa familia yenu.
Natangaza hivi, vile ambavyo watu husema ya kwamba fulani ndiye alinileta Nairobi, ya kwamba fulani ndiye alifanya nikaanza hii kazi.
Aha.
Mungu akufungulie mlango miaka inayokuja, watu wenu waseme, isipokuwa ni dada yangu, isipokuwa ni ndugu yangu, mimi singeona mwangaza. These things happens
Hayo mambo hufanyika
when the mercies of God
wakati rehema za Mungu ziko juu ya maisha yako.
are upon your life. In the year 2026,
Mwaka wa 2026
You don't require a human validation.
Hauhitaji kuthibitishwa na mwanadamu.
You don't require a human validation.
Hauhitaji kuthibitishwa ama kuhitimishwa na mwanadamu.
People are working so hard
Watu wanafanya kazi sana
looking for human validation,
wakitafuta kuthibitishwa na mwanadamu,
forgetting about seeking the mercies.
wakisahau kutafuta rehema.
Seek for the mercies.
Tafuta rehema,
Ignore the human validation.
wachana na kuthibitishwa na mwanadamu,
Don't even try to seek or hear what they say.
wala usitake kujua wanavyosema.
Stick to the promises of God.
Weka katika ahadi za Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
In the book of Exodus chapter 33 verse 19.
Kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 19.
Exodus chapter 33
Kutoka mstari aya 33 mstari wa 19.
verse 19. This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
And the Lord said, I will cause all my goodness to pass in front of you.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako.
Listen.
Sikiza.
It is God who said, I will cause all my goodness
Ni Mungu aliyesema, nitapitisha wema wangu wote
to pass in front of you.
mbele yako.
May the goodness of the Lord pass in front of you.
Wema wa Mungu upite mbele yako.
Nasema mwaka tunaoingia na ambao tumeingia, wema wa Bwana upite mbele zako.
Aha. Amen.
Ulikuwa unageuza kichwa, unaona huo wema ukiwa na watu wengine.
Aha. Aha.
Unageuza upande huu mwingine, unaona wema ni kama uko na wale watu wengine.
Aha.
Sasa mwaka huu huo wema upite mbele yako.
Aha.
Ha? Ulikuwa unageuka 2025, unaona wanaolewa. Unaona huo ni wema. Unageuka mwaka wa 2025, unaona wakifungua maduka na wewe hufungui. Unageuka upande huu mwingine, unaona wakidischargiwa hospitali na wewe hujapona. Maandiko yamesema ya kwamba kuna wema Bwana hupitisha mbele za watu.
Aha.
Kama huo wema wa Bwana unapitanga mbele ya mwanadamu, huo wema upitishwe mbele zako.
Amen.
Huo wema upitishwe mbele ya watoto wako.
Amen.
Huo wema upitishwe mbele ya wazazi wako.
Amen.
Huo wema upitishwe mbele ya watoto wenu.
Amen.
Huo wema. Kwa hivyo kuna wema ambao hupita mbele ya mwanadamu. Huo wema siupitie katika mifuko yako.
Amen.
Nasema huo wema siupitie kwa mashamba yako. Huo wema siupitie kwa mifugo yako.
Amen.
Huo wema siupitie shuleni.
Amen.
Mahali watoto wako wanasoma, si wema upite mbele zao.
Amen.
Sema wema pita mbele yangu.
Wema pita mbele yangu.
The Bible continues to say,
Biblia inaendelea kusema
I will proclaim. Sasa ametoa kama hatujamaliza. Haya, sawa.
19.
Turudishie mahali tulikuwa. And I will proclaim my name,
Nami nitalitangaza jina la Bwana,
the Lord, in your presence.
Bwana mbele yako.
I will have mercy on whom I will have mercy.
Nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili.
And I will have compassion on whom I will have compassion.
Nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
Sikiliza. Biblia inasema ya kwamba mimi Mungu kuna mtu nitarehemu mwaka huu.
Aha. Amen.
Ate mercies will come to whoever I will have mercy upon.
Fadhili nitamfadhili nitakaye mfadhili.
And I will have compassion on whom I will have compassion.
Na nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
This is my prayer.
Hili ni ombi langu juu ya hao watu,
Among those people who God shall have compassion for in 2026, may your name be there.
ya wale Mungu atakayehurumia mwaka huu. Wacha jina lako liwepo.
May your name be there.
Jina lako liwepo.
Wale ambao Mungu atahurumia mwaka huu, jina lako lipatikane hapo.
Hey. Amen.
Wale ambao Mungu anainua mwaka huu, jina lako lipatikane hapo. Wale ambao Mungu anaonea rehema, hiyo rehema ikupate. God said, I will have mercy on whom I will have mercy.
Mungu alisema, Nitamfadhili yeye nitakaye, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
Ngũiguĩra tha mũndũ ũrĩa ndĩrenda.
Nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
Mũndũ ũcio Ngai arenda
Huyo Mungu, mtu Mungu anataka
nĩ atuĩke we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
afanyike wewe katika jina la Yesu.
Mũndũ ũcio Ngai aretha nĩgetha wega wake ũhĩtũkĩre mbere yake.
Huyo Mungu, mtu Mungu anatafuta ili wema wake upite mbele yake.
Tuĩka mũndũ ũcio mwaka ũyũ.
Fanyika huyo mwaka huu.
Ũngĩthiĩ na tha cia Ngai no twarane na wega wa Ngai, no ũgakinya kũrĩa ũthiaga, no ũkagĩa kĩrĩa wethaga, no ũgatuĩka mũndũ ũrĩa Ngai abangĩte.
Ukienda na rehema za Mungu na upelekane na wema wa Mungu, lazima ufike utakakoenda, lazima upate unachotafuta, lazima ufanyike kile Mungu alikuwa amepanga.
I will have mercy.
Nitamrehemu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In this new year,
Katika mwaka huu mpya
as we seek for the mercies of God,
tunapotafuta rehema za Mungu, hili ni ombi langu.
this is my prayer. May God break every unprofitable covenant in your life.
Wacha Mungu avunje kila agano ambalo halina manufaa maishani mwako.
Every unprofitable covenant.
Kila agano ambalo halina manufaa.
Kama kuna maagano ushawahi ingia na hayajawahi kuletea faida katika maisha yako, Mungu ayavunja vunje.
Amen. Amen.
Maagano mengine tuliingia kwa usemi, maagano mengine tuliingia kwa maandishi. Wengine waliingia vyama wakawekeshwa masignature, na mpaka wa saa hii haijawahi waletea faida, ni hasara tu na madeni unalipaga na hujui zilitokanga wapi. A signature of unprofitable covenants.
Sahihi ya agano ambalo halileti manufaa.
Wengine ukabadilishana pesa na mtu kwa maagano yasiyo na maandishi, lakini yalikuwa na usemi. Na kutoka wakati huo you never experience profit in your life.
Haujawahi pata faida maishani mwako.
In 2026,
Mwaka wa 2026
may God break and destroy
Mungu avunje na haribu
every unprofitable covenant in your life.
kila agano lisilo na faida maishani mwako.
May God restore the righteous way of earning in your life.
Mungu arudishe hali ya kupata katika njia inayofaa maishani mwako.
Every unprofitable covenant,
Kila agano lisiloleta manufaa ama lisilo na manufaa,
anything that has ever
chochote ambacho kishawahi
crossed on your hands
pitia mikono yako
and it brought bad luck,
na ikaleta
nuksi, may it be destroyed as per now.
nuksi, iharibiwe kuanzia leo.
Weka mikono yako hivi, sema mikono yangu, kama uliguza kitu na kikakuletea balaa, na kuanzia siku hiyo sijawahi jipata katika kutengeneza faida, mikono yangu kama ulishika pesa chafu zikaniletea shida, kuanzia sasa ninaosha, ninaosha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, mikono yangu kuanzia sasa kuwa safi katika jina la Yesu.
Mikono yangu, kama uliguza kitu na kikakuletea balaa, na kuanzia siku hiyo sijawahi jipata katika kutengeneza faida. Mikono yangu, kama ulishika pesa chafu zikaniletea shida, kuanzia sasa ninaosha, ninaosha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mikono yangu kuanzia sasa kuwa safi katika jina la Yesu.
Because sometimes we don't know.
Kwa sababu mara mingi hatujuangi,
We receive things from people.
tunapokea vitu kutoka kwa watu,
Sometimes we receive them as gifts,
tunazipokea kama zawadi,
but we never know or ask the intention.
lakini hatujawahi uliza manufaa yake.
Sometimes we receive clothes.
Mara mingi tunapokea manguo ama mavazi, tunapokea nywele,
We receive hair. We receive beauty products.
hata vitu za urembo, lakini hatujui sababu yake.
But we don't know the intention. Unapata unajipaka hizo vitu za urembo, mtu anakuletea kikapu imejaa vitu vya urembo. Unajipaka uso, unajipaka midomo, unajipaka huku, lakini badala uonekane ukiwa mrembo, watu wanakuona ukiwa sura mbaya. Because you never knew The intention.
Kwa sababu haukujua sababu.
Aliyekupatia alikuwa ameelekeza hizo vitu kwingine, vikatiwa unajisi ya kwamba ukijipaka badala ukuwe mrembo, watu wakikuangalia wanaona uko sura mbaya. Na wewe ulipewa kikapu kama imejaa, ukafikiria ni zawadi.
Zawadi.
Mtu mwingine anakupatia nguo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe ukivaa unaona imekushika vizuri, unaona ni mrembo, lakini sisi tukikuona tunakuona mjinga. Never ignore. Na ndio nimewaambia hapa, Mungu anapofanya kazi yake, msisahau ya kwamba kuna ufalme wa giza na bado uko kazini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe unajipaka midomo vizuri, na wewe ukijiangalia kwa kioo unaona midomo ni miekundu vizuri. Sisi ukikuja tunaona hiyo red imefika hapa mpaka masikio. The intention.
Sababu
You should be aware, and I told you,
lazima uwe macho, na niliwaambia
an enemy of people's progress is not God.
adui wa ufanisi wa watu sio Mungu, ni wanadamu wenzako.
It is your fellow man. Mungu hajawahi futisha mtu kazi. Mtu hufutishwa kazi na mwanadamu mwenzake. Kwani Mungu ashawahi nyang'anya mtu bibi?
Hapana.
Si mtu hunyang'anywa na mwanaume? Kwani si tunasikia paka bodaboda na huku wananyang'anyana bibi. Umesikia Mungu ameshuka na nduthi amechukua bibi ya mtu? Adui ya ufanisi wa mwanadamu sio Mungu, ni mwanadamu. Na mwaka ambao tumeingia wa 2026, jichunge sana na wanadamu. Hujawahi ona shetani kwa mganga? Ni mwanadamu huenda kutumika na shetani. Anaketi chini, anaulizwa unataka aje? Anasema mimi nasikianga vibaya sana nikiona evangelist Gatuthu pale mbele ya kiomba, ninakuomba, wanaitangwa aje waganga hiyo jina ingine. Ninakuomba babu, hiyo sauti ya Gatuthu iende kuanzia saa hii afanyange hivi sign language. Hujawahi ona shetani kwa mganga na hujawahi ona Mungu kwa mganga, ni mwanadamu mwenzako huenda. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho tunafaa kujichunga nacho zaidi mwaka wa 2026 ni mwanadamu mwenzako.
Wanadamu.
The problem of a man is a fellow man.
Shida ya mwanadamu ni mwanadamu mwenzake.
The problem of a man is a fellow man.
Shida ya mwanadamu ni mwanadamu mwenzake.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Every unprofitable covenant get broken now in Jesus' name.
Kila agano lisipoleta manufaa livunjike sasa katika jina la Yesu.
There is something I'm praying God for you.
Kuna kitu naomba Mungu juu yako.
If there is a battlefield,
Kama kuna vita mahali, uwanja wa vita, asante.
uwanja wa vita. If there is a battlefield
Kama kuna uwanja wa vita
that is being prepared for you
inayotayarishwa juu yako
by someone who do not want you to rest,
na mtu ambaye hataki upumzike,
they fought you well in last year.
walikupiga vizuri mwaka uliopita.
The battlefield was so good for them.
Uwanja wa vita ulikuwa mzuri sana juu yao, iliwapa kibali
It favored them. In 2026,
mwaka huu wa 26.
kama kuna uwanja unaandaliwa wako wa vita, wewe umeketi na hujui, lakini kuna mahali watu wameketi wanasema, na huu mwaka tumempangia vita hii na hii, huo uwanja uuzwe usiku.
Amen. Amen.
Nasema huo uwanja uuzwe usiku, na kama utanunuliwa ununuliwe na marafiki zako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nothing programmed against you,
Hakuna kitu kilichowekezwa, hakuna silaha iliyotengwa kinyume chako itakayofaulu mwaka wa 26.
no weapon formed against you shall prosper in 2026. We are asking mercy
Tunatafuta rehema kwa sababu ya safari.
for the journey. I won't talk about forgiveness because I know most of you you forgave people.
Sitaongea mambo ya kusamea kwa sababu najua wengi walisameheana.
I won't speak about kindness because I know you people are kind. I have taught you compassion.
Ama wema. Nimewafundisha mambo ya kuwa watu wema.
But one thing I know, God shall be kind to you.
Lakini kitu moja anachojua, Mungu atakuwa mwema kwako. Amen.
And this is my prayer.
Na hili ndio ombi langu.
May God give you a favor
Mungu akupe kibali,
that whatever you ask by your mouth,
chochote utakachoulizia na mdomo wako utapata watu wa kukupa.
you find people to give you.
Amen. Amen. Receive that in Jesus.
This is an year of connections.
Huu ni mwaka wa kuunganika.
And in some connections, you'll not be connected by people.
Na katika kuunganika kwingine utaunganishwa na watu,
You shall receive divine connections.
lakini utapata kuunganika kwa kiroho.
Are you in business?
Uko katika biashara,
Receive divine connection.
pokea unganiko la kiungu.
You want scholarship, you are in school.
Unataka kusaidiwa kusoma na uko shuleni,
Receive divine scholarships in Jesus' name.
pokea usaidizi wa kiroho.
Are you looking for employment?
Unatafuta kazi,
Receive a divine boss in Jesus' name.
pokea mkubwa wako katika kiroho, katika jina la Yesu.
It is by mercy,
Ni kupitia rehema
so shall it be done.
kwa itafanyika. Amen.
When we speak about mercy,
Tunapoongea mambo ya rehema,
mercy is a compassionate treatment to those in need.
rehema ni kutibiwa kwa wema kwa wale ambao wako katika mahitaji.
So when we come here and tell God, Father, we need your mercy,
Tunapokuja hapa na kumwambia Mungu tunahitaji rehema zako,
it means we are calling and asking for a compassionate treatment from God.
ni kusema tunaitishwa kutibiwa ama kuwekwa vizuri katika Mungu.
What does a compassionate treatment do?
Kutibiwa kwa huruma kunafanya nini maishani?
It gives you a fair ground
Inakupatia mahali pazuri
and a legal ground in faith.
na msimamo mzuri katika imani.
And this fair ground,
Na mahali hapa pazuri
it brings fairness in whatever that you do.
inaleta ufanisi kwa kila kitu ambacho unafanya.
Sometimes you are not qualified, but the mercies of the Lord qualifies you.
Mara mingi haujahitimu, lakini rehema za Mungu zinakuhitimisha.
It means you receive a compassionate treatment because you are in need.
Inamaanisha unapokea huruma, kutibiwa kihuruma kwa sababu uko katika mahitaji.
When mercy is upon your life,
Wakati rehema ziko juu ya maisha yako,
you will find sometimes you don't know how to speak English,
utapata mara mingi hujui kunena Kiingereza,
but in way or other one,
lakini katika njia moja ama nyingine
you find yourself employed by white men.
unajipata umeajiliwa na mzungu ama mtu mweupe.
Si hata nyinyi mnajua tukianza JCM mimi sikuwa najua kuongea Kizungu. Na saa hii karibu nisahau Kikuyu. Ndĩrona ngĩhota kwaria rũthiomi rũu rĩngĩ. When divine mercy.
Wakati rehema za kiungu,
Na ujue mimi Kizungu ilikuja nikiwa kwa ndege. God brought English when I was in the plane.
Mungu alileta kizungu nikiwa katika ndege,
Nilikuwa naangalia wazungu na shingo ngumwira atia. What will I tell him?
nitamwambia nini?
What do I tell them?
Ama nitawaambia nini?
But the mercy, the grace, because mercy and grace are intertwined.
Kwa sababu rehema na neema ziko mahali pamoja.
Na neema. It came.
Ikaja.
I never went to school to learn English.
Sikuenda shuleni kusomea kizungu, kaja yenyewe.
It came. Hata hiyo kidogo kidogo mnasikia niko na shida nayo na githungu nijui thina ni gubanga.
Kizungu shida ni kupanga.
Ũhoro ndĩ naguo.
Mambo ninayo.
Si hata wewe unaongeaga fluent English ukiwa peke yako na ukifungua mdomo mbele ya watu.
I evaporate.
Praise the Lord. Praise the Lord. My name are and I am a born again. Ati wĩ ihĩndĩ rĩngĩ. Gũtirĩ gũkũ mũndũ taragia gĩthũngũ sanifu e wika. No arerwo aria mbere ya andũ.
Hakuna mtu aongeangi kizungu akiwa peke yake, lakini ambiwa simama mbele ya watu.
Wĩigue 07 77. Eh? But when grace comes, It abolishes every human qualification.
Lakini neema ijapo Inaondoa kuthibitishwa kote kwa wanadamu na inakuwekeza mahali pa Mungu.
And it sets you at a place of God. It is only the mercies of God that can qualify the unqualified, that can create opportunities for people who do not deserve it.
Ni rehema za Mungu tu inayothibitisha wasiothibitishwa. Inaweza peana nafasi ya watu ambao hawakustahimili.
Mercy.
Rehema.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mercy protects us from receiving negative consequences,
Rehema hutulinda kutopokea matokeo yaliyo kinyume, adhabu yaliyo kinyume, ama hukumu
adhabu, or punishments that we do not deserve.
ambayo hatukustahili.
Sometimes, according to human beings,
Mara mingi kulingana na hali ya mwanadamu,
you know, human beings,
unajua wanadamu
they hate the sinner instead of hating the sin.
wanachukia mwenye dhambi kuliko dhambi zenyewe.
You don't have to hate the sinner.
Si lazima uchukie mwenye dhambi, but chukia dhambi.
Hate the sin. And people will allocate a judgment equal to their feeling.
Na watu watapata hukumu kulingana na hisia zao.
They will judge you
Watakuhukumu
and place a judgment for you
na wakuwekee hukumu
according to their attitude in that day,
kulingana na hali zao ya hiyo siku,
according to their feelings at that right moment.
kulingana na hisia zao wakati huo.
But there is one thing that mercy does.
Lakini kuna kitu rehema hufanya.
The mercies of God through Jesus Christ,
Rehema za Mungu kupitia Yesu Kristo inatulinda
they protect us from receiving the judgment, from receiving the punishment.
kutopata hukumu, kupokea hukumu.
And that is how Jesus stopped death and brought life.
Na hivyo ndivyo Yesu alisimamisha kifo na kuleta uhai.
Mercy stops death and brings life.
Rehema zilisimamisha kifo zikaleta uhai.
Mercy stops pain and brings jubilation.
Rehema zilisimamisha uchungu na ikaleta kufurahia.
Mercy.
Rehema.
If you need things to run you in 2026,
Kama unataka mambo ya kutendekea mwaka wa 2026, na najua unafikiri unahitaji pesa ama urafiki,
I know you think you need money. I think you think you need friendship. You need mercy.
unahitaji rehema.
Mercy.
Rehema.
When the mercies of God carries you,
Wakati rehema zinakubeba,
nothing can bring you down.
hakuna kinachoweza kukuweka chini.
Not even sickness, not even brokenness, not even who or who.
Sio magonjwa, sio kuvunjika, ama nani au nani.
No strong man can break mercy.
Hakuna mtu mwenye nguvu anaweza vunja rehema.
Mercy.
Rehema.
We need mercy.
Tunahitaji rehema.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Deuteronomy chapter 4 verse 31.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa kwanza.
Deuteronomy chapter 4 verse 31.
Kumbukumbu la Torati 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Can you tell your neighbor mercy?
Mercy.
Ama wakusikia Deuteronomy chapter 4 verse 31.
Kumbukumbu la Torati 4.
The Bible says, for the Lord your God is a merciful God.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema,
He will not abandon or destroy you
hata kukosa wala kukuangamizia,
or forget the covenant with your ancestors,
wala hata lisahau agano la baba zako
which he confirmed to them by oath.
alilowaapia.
This woman will be destroyed.
Huyu mwanamke ataharibiwa.
This is the end for this man.
Huu ndo mwisho wa huyu mwanaume.
Destruction is awaiting for them.
Uharibifu unawasubiri.
Listen, God is a merciful God.
Sikiza, Mungu ni Mungu mwenye rehema,
He will not destroy you
hata kuharibu. Amen.
or abandon you.
Ama akuache.
He cannot forget the covenant.
Hawezi akasahau agano.
That is the God that you serve.
Huyu ndio Mungu tunayetumikia.
You know, according to human beings,
Kulingana na maono ya mwanadamu,
if they think in their head
wakifikiria katika vichwa vyao
that your end is tomorrow,
ya kwamba kesho ndio mwisho wako, hapo ndipo husimamia,
that is what they stick to. And they forget Deuteronomy chapter 4 verse 31.
na wanasahau Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 31.
God will never destroy you
Mungu hatawahi kuharibu ama akuangamize.
or abandon you. Ndakwĩra korwo nĩ andũ mathaga Ngai.
Kama ni wanadamu huambia Mungu ama huelekeza Mungu.
Na ndio maana huyo muimbaji akasema, korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici, thimũ yake ĩngĩtũraga ĩningĩ njini. Korwo o mangĩrokaga kuo magĩtwaraga mateta. I thank God that his offices are not reachable by physical body.
Nashukuru Mungu kwamba ofisi za Mungu haziwezi patikana na mwanadamu wa kiasili.
Korwo ofici cia Ngai nĩ ikinyĩrĩkaga,
Kama ofisi za Mungu hufikiwa,
nĩ ingĩrathikwo nĩ Friday.
askofu angekuwa amezikwa Ijumaa.
Korwo ofici cia Ngai nĩ ikinyĩrĩkaga, matuĩro marĩa wanatuĩrwo
Kama ofisi za Mungu hufikiwa, hukumu zile ushawahi hukumiwa,
ũngĩathikirwo tene.
ungekuwa ushaizikwa kitambo.
But I thank God, the only person who can approach the throne
Lakini namshukuru Mungu, mtu ambaye anaweza enda katika ukuu
is a person who is abiding under the mercies of God.
ni yule aliyejiunganisha na rehema za Mungu.
You cannot go there if the mercies of the Lord are not upon your life.
Hawezi enda pale bila kama rehema za Mungu haziko juu ya maisha yako, Mungu hawezi akakuharibu wala hawezi akakuangamiza.
God will not destroy you. God will not abandon you. Continue doing what you know.
Endelea kufanya unachokijua, endelea kufanya kile unaelewa.
Continue doing what you understand. God is not a human being that he will lie.
Mungu sio kama mwanadamu ili adanganye.
God cannot destroy you.
Mungu hawezi akakuangamiza.
God cannot abandon you.
Mungu hawezi akakuacha.
In 2026, don't be afraid.
Mwaka wa 26, usiogope, usiogope.
Don't be afraid. He cannot leave you.
Hawezi kukuacha, hawezi akakuangamiza na hawezi akakuharibu.
He cannot abandon you. And he cannot destroy you. Wacha wakae na hizo feelings zao. God cannot destroy or abandon you.
Mungu hawezi akakuharibu ama kukuacha.
A human being cannot set your timelines.
Mwanadamu hawezi kukuelekeza katika masaa.
It is only God who knows.
Ni Mungu tu anayejua.
By July, this woman will build a house.
Mwezi wa 7 huyu mwanamke atajenga nyumba, huyu mwanamke ataendesha gari, huyu mwanadamu ataenda, huyu mwanaume atajenga nyumba kubwa.
This woman will drive a car. This man shall travel. This man shall build an empire. It is only God who can set our timelines.
Ni Mungu peke yake anayeweza weka kuelekezwa kwetu.
It is only God who can set our timelines.
Ni Mungu tu anayeweza kutuwekea uelekezo.
Mungu anajua huu mwaka, huu uwanja tutaununua na tuanze kujenga.
Amen.
Mimi nina imani. Na hiyo ni katika mpango wa Mungu. Hawezi tuachilia na hawezi tuharibu. Kuharibiwa na Mungu ni mapenzi ya mwanadamu, lakini mapenzi ya Mungu hakunanga hiyo. Unaomba watu waharibiwe, unakutana nao na suti mpya. Unaomba ndoa za watu ziishe, unawaona wakikiss kwa mall. Yaani baraka za Mungu zinafanyaga adui tu akae kagege tu. Unaomba watu wasambaratike, unawaona gari zao zikiombewa hapa nje. Sasa si mwaka huu tu ukubali kunyenyekea kama waliobarikiwa, na wewe uone mahali Mungu atakupeleka. Si mwaka tu huu ukubali kufuata vile watu wanasema kuhusu Mungu wao. I know we are not perfect, but we serve a perfect God. Tutithengagĩrĩra gĩtĩ kĩa Ngai tũrĩ athingu, tũthengagĩrĩra ho tũgĩre ũthingu. Praise the name of the Lord. And God is God of the broken people.
Na Mungu ni Mungu wa watu waliovunjika.
God hates pride.
Mungu huchukia kiburi.
There are people who will never humble themselves.
Kuna watu hawatawahi nyenyekea.
And when they see us serving God,
Na wakituona tukitumikia Mungu wanafikiria tuna kiburi.
they think we are proud. You cannot serve God when you're not broken.
Hawezi tumikia Mungu kama hujavunjika.
For you to fit in God's purpose,
Ili uingie katika lengo la Mungu, kitu lazima kiharibiwe.
something must be destroyed. The voice of comfort
Sauti ya kutulizi lazima iende chini.
must go down. Nilikuwa naambia mtu mwingine, na uchunguze sana, kwa sababu Mungu hapendi kiburi. Ndio Mungu mnaonanga sana. Mungu sana ana mazoea ya kufanya kazi na watu walio na historia ya kuteseka. Upende usipende, watu wengi wanaweza sema hii hapo Ben hakusema vizuri, but nakwambia ukweli. Mungu ana mazoea ya kutumia watu walio na historia ya kuteseka, kwa sababu wataweza kutia imani ndani ya wengine. Ndio maana Mungu akamfanya Samueli awe kuhani, kwa sababu watoto wa Rakeli, etakwata sio wa Rakeli, huyu mama alikuwa anafanya wa Penina. Watoto wa Penina walizaliwa kwa urahisi. Kwa hivyo na wakapata baba yao Abrahamu akiwa nani? Kai Elikana, wakampata akiwa na mazoea ya kugawa nyama. Kwa hivyo watoto wa Penina hawakuwa na historia ambayo Mungu hutafuta ya uchungu. Mungu hupenda, wacha nikwambie, kama uko hili kanisa na at any particular moment ulijipata katika uchungu, kuna mahali Mungu atakutumia. Mungu ana mazoea ya kutumia watu walio na historia. Hebu angalia na uchunguze wachungaji wengi aujege wanakuwaga na kahistoria. Hebu imagine kama tuseme for example, nasema ni makosa. Mimi najua Mungu hakuna mahali hawezi toa mtumishi wa Mungu. Nimesema ana mazoea. Hebu imagine tuseme mimi nimelelewa Runda ama Muthaiga na nilisomea group of schools. Sijawahi kosa kiatu, sijawahi kosa tai, kinyasa nimesoma na 8 mpya kila siku yake, alafu siku ya sports navaa traki. Uniambie hapa mbele ningekuwa na kuweka uchungu unakaa na magani wakati umefungiwa nyumba. Ninapo kupea historia ya maisha ya bishop, ati kanisa, wacha niwaambie, Mungu ni mwaminifu. Kuna siku nilitoka barabarani nikitaka kwenda maombi, nikapata Mercedes yangu E350 yote imetoka pumzi. Nikaambia mama yangu anikubalie niende na Lexus yake 650 na niuhigeirwo nyumba. Mungu ana mazoea ya kutumia watu wenye historia iliyo na uchungu. Kama unapitia uchungu na ulipitia uchungu, jitayarishe. God was preparing you for someone. One day you shall lift up their spirit. One day you shall encourage your faith. Ati mam akaniambia kabla niende maombi nimgoje akimbie shopping Galleria. Mimi tu nikatulia nyumbani, nikaenda third floor. Huko third floor tulikuwa na TV ndogo sana 100 inches, nikawasha. Alafu that time kwetu mambo yalikuwa magumu, dad hakuwa amelipa DSTV. So nikasema wacha niingie Netflix, lakini thank God nikapata wifi yetu tunalipanga 30K, nikapata dad alikuwa amelipa. Alafu nikasema kabla nigoje mam, nikaingia fridge nikatengeneza sausage 4, alafu nikaweka juice. Nikaona kwa sababu mam amekaa sana, nikavaa hii nguo ya kulala inaitwaje?
Ni ushuhuda ya mchungaji ambaye hajapitia uchungu. So mimi nikasikia mam amekuja kitu 8, walikuja na marafiki zake, wakaingia house bar. Kulikuwa na wine, mama alikuwa amebuy 80K. Wakaanza kuhave fun na ma friends zake, na juu mimi nimeokoka, nikasema acha nitoke third floor juu iko the same, nikaenda basement. Alafu nikaasha home theater yetu, mama amenibaia ya 300K. Wacha niwaambie watu wa Mungu, nimepitia mazito. Let me tell you, Mungu ana mazoea ya kutumia watu ambao wamepitia uchungu.
Wacha nikwambie,
Na ndio maana Paulo akasema ithuĩ twĩ gĩcinga kĩa mwaki gĩtharĩtwo mwaki-inĩ, gũtirĩ gĩcinga kĩngĩgwatia kĩngĩ angĩkorwo gĩtitharĩtwo mwaki-inĩ. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ruo tũrarĩire 2025 nĩ rwa kwĩra andũ Ngai nĩoyanaga rĩngĩ. Mungu ana mazoea. Mungu ana mazoea, na usitishwe na Mungu. Usianze kutafuta kwa nini Mungu hutumia watoto ambao walikuwa wanaenda shule kilomita 10. So that mjue kwenye walitoa hiyo PhD yao. Usianze kutafuta kwa nini Mungu anatumia watoto ambao walilala njaa hata siku tatu. God is a God of testimonies.
Mungu ni Mungu wa ushuhuda.
And this is my prayer.
Na hili ndio ombi langu.
If there is a pain that you endured, may it start coming up as a testimony.
Kama kuna uchungu uliopita, ianze
May it start coming up as a testimony.
kama ushuhuda.
They closed your house, it is your testimony.
Walifunga nyumba yako, ni ushuhuda wako.
They chased you away, it is your testimony.
Walikufukuza, ni ushuhuda wako.
They fought you so hard, it is a testimony.
Walikupiga sana, lakini ni ushuhuda.
One day you will testify your problems as a story.
Siku moja utashuhudia shida yako kama historia.
Kũrĩ andũ makaheanaga thĩna wao ta karũgano.
Kuna watu watakuwa wanapeana shida zao kama historia.
Ũkeraga andũ wanakora kuburi igĩrĩ makaga gwĩtĩkia.
Naambia kuna wakati ulikuwa unapata kufuri mbili wanakosa kuamini.
Ũkeraga andũ kwĩ hĩndĩ wahũraga nguo ĩmwe ũkamĩanĩka ũgakoma njaga nĩgetha ũmĩrokere ĩ nyũmũ, ũgakora nĩ nyũmũ no ti nyũmũ mĩhuko tondũ nĩ mĩritũ.
Ukiambia kuna siku ili uamke uivae, imekauka lakini bado mifuko kwa sababu ni mzito.
No maũndũ-inĩ macio mothe waumĩrire na ũhotani.
Lakini kati ya hayo ulitokea na ushindi.
Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrĩ kangĩ ũngĩoya angĩkorwo icio itiũmĩte.
Siku ya leo kuna kitu kingine unaweza chukua kama hazijakauka.
Ngai wa 2026 nĩ Ngai wa ũira.
Mungu wa 26 ni Mungu wa ushuhuda.
The mercies of God.
Rehema za Mungu.
Luke chapter 1 verse 50.
Luka Mtakatifu 1:50.
Luke chapter 1 verse 50.
Luka 1:50.
Amen.
Amina.
Tell your neighbor the mercies of God.
Rehema za Mungu.
The Bible says, His mercy
Biblia inasema na rehema zake
extends to those who fear him
hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha,
from generation to generation.
kuanzia vizazi hata vizazi.
How do I qualify for this mercy into the journey?
Nimehitimu aje juu ya hizi rehema kwa sababu ya safari?
Number one, the fear of God.
La kwanza, kumwogopa Mungu.
In 2026,
Mwaka wa 2026 watu wale
those people who will walk with God in fear
watakaotembea na Mungu kwa kumwogopa ni wao watu
are the people who shall be located by mercy.
watakaopatwa na rehema.
Mercy is a product of God
Rehema ni hali ya Mungu ama ni sehemu ya Mungu
that elevates people who fear God.
inayoinua watu wanaoogopa Mungu.
Achana mambo mingi. It is not about mambo mingi. It is about the fear of God in you. And the fear of God in you is what tells you
Na kumwogopa Mungu kuliko ndani yako ndiko kunakuambia hii ni dhambi, usifanye.
this is a sin. Don't do it.
The fear of God is what tells you and orders you.
Kumwogopa Mungu ni kile kinachokuambia na kukuelekeza.
This is compassion.
Hii ni huruma.
Do it.
Ifanye.
Fear of God is a direction.
Kumwogopa Mungu ndio uelekezo.
Do I fear God?
Na muogopa Mungu ndio rehema kwa sababu ya safari ziko juu ya maisha yangu.
Yes. Mercies for the journey are upon my life. The fear of God.
Kumwogopa Mungu.
The fear of God is what vindicated Elijah in front of the worshippers of Baal.
Kumwogopa Mungu ni kile kilimfanya Elijah juu ya miungu ya Baali.
He feared God.
Alimwogopa Mungu.
And that is why he told God, Father, exalt your son in this.
Na ndiposa alimwambia Mungu, Baba, inua mwanao kwa sababu ya hili.
The reflection of the fear was vindicated as a miracle.
Kwa sababu ya uoga ilionyesha kama muujiza.
And the worshippers of Baal
Na walioabudu miungu ya Baali
began worshiping God of Elijah because he feared God.
wakaanza kumwabudu Mungu wa Eliya kwa sababu alimwogopa Mungu.
The fear of God in you shall pull many into the kingdom.
Kumwogopa Mungu kuliko ndani yako itawavutia wengi katika ufalme.
The fear of God in you shall make many people to abide in God, to look and seek for him.
Kumwogopa Mungu itafanya watu wengi wajiunganishe na Mungu, wamtafute na wapate.
The fear of God.
Kumwogopa Mungu.
Mercy is carried
Rehema hubebwa
by people who fear God.
na watu wanaomwogopa Mungu.
Fearing God is not a punishment.
Kumwogopa Mungu sio adhibu.
Fearing God is not a self-fear to you.
Kumwogopa Mungu sio uoga kwako.
Si ya kukuuzia uoga.
Si kukuuzia uoga.
No. Fearing God
Kumwogopa Mungu
is an interconnection between the physical and the supernatural.
ni unganiko hali ya kiasili na ya kiroho.
It is a pathway
Ni hali ya ni njia
that opens for fire in patience.
inayofungulia moto katika kutulivu.
Those people who know how to fear God,
Wale ambao wanajua kuogopa Mungu
they do not struggle a lot.
hawapiganangi sana, wanangoja wakiwa wametulia,
They wait patiently because they fear God.
kwa sababu wanaogopa Mungu.
It is confirmed to them.
Linathibitika kwao, hata kama itachelewa, siku moja itafika.
Even if it tarries, one day it shall come. As I finalize, Joel chapter 2,
Ninapomalizia Yoeli 2 kuanzia mstari wa 13.
verse 13. Joel chapter 2, verse 13.
Yoeli 2 mstari wake wa 13.
The Bible says,
Biblia inasema,
rend your heart and not your garments.
rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu,
Return to the Lord your God.
mkamrudie Bwana Mungu wenu.
People are rending their garments and not their souls.
Watu wanalalua mavazi wala sio mioyo.
Nowadays, it has become more of physical than spiritual.
Sasa imefanyika hali ya kiasili kuliko ya kiroho.
Tunajitahidi sana kufurahisha ulimwengu. Na tunasahau ya kwamba kuna mavazi ambayo tunafaa kurarua, lakini sio haya ya juu, ni ya ndani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sisemi tena muje kanisa uchi kwa sababu ati sasa kuna mavazi ya ndani. Hapana. The in reflects the outside.
Ya ndani inaonyeshana ya nje,
But in the way of mercy,
lakini katika njia za rehema, Biblia inaendelea kusema,
the Bible continues, return to the Lord your God.
mkamrudie Bwana Mungu wenu,
For number one, he is gracious,
kwa sababu amejaa rehema,
he is compassionate, slow to anger, abounding in love, and he relents from sending calamity.
amejaa huruma, ni mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya.
That is what I want you to do in 2026.
Hivi ndivyo nataka ufanye mwaka wa 26.
Return to God.
Mkamrudie Bwana.
I know
Ninajua
the world is bringing a very heavy conviction
dunia imeleta uhukumifu mkubwa sana
for people to leave the church,
ya watu kuacha kanisa, lakini sio Mungu.
but not God.
That is a worldly conviction.
Hiyo ni kuhimizwa kiulimwengu, kidunia.
And it is only a foolish person
Na ni mtu tu mkubafu tu atakayetoka ama aiache kanisa.
who will leave the church. And let me tell you, my brethren in JCM,
Wacha niwaambie wabarikiwa wa JCM,
if you think this church is here because we collect money,
kama uko hapa kwa sababu nafikiria tunatafuta pesa,
come and don't bring your money.
njoo na usipeane pesa zako, na kanisa halitasimama.
And the church will never stop. Amen.
Amen.
We are here for your soul.
Tuko hapa juu ya roho yako ama moyo wako.
Church is a vehicle that carries people of the same spirit.
Kanisa ni gari inayobeba watu wa roho moja.
It is the inhabitant
Ni mahali pa kuishi
of togetherness in Christ.
ya umoja katika Kristo.
It is a foundation that was begun by Apostle Paul.
Ni misingi iliyoanzishwa na Mtume Paulo.
And remember, when Peter was abducted
Nakumbuka wakati Petero alitekwa nyara
and he was about to be killed by Herod,
na alikuwa karibu kuuliwa na Herode, nje pale
outside there, they were so happy that Peter is about to be killed.
walikuwa wanafurahia kwamba Petero yuko karibu kufa, lakini kanisa laingia katika huzuni
But the church went into sadness because their brethren Peter
kwa sababu mbarikiwa Petero yuko karibu kuuliwa.
is about to be killed. Listen, in the church is where people of your same spirit lives.
Sikiza, katika kanisa ni mahali ya watu ambapo mko roho moja huishi,
People who can feel mercy about you.
watu ambao wanaweza kukuhurumia.
When you get outside there, you will be alone and alone.
Unapotoka nje mule utakuwa peke yako na peke yako.
In the church, you can tell a brother or a sister your problems without judgment,
Katika kanisa unaweza mwambia dada madugu shida yako bila hukumu
and they listen to you.
na wakusikize.
Leave the church and not God.
Acha kanisa lakini si Mungu.
Go out there and be alone.
Nenda mle nje na uwe peke yako.
If you have an issue with your money,
Kama una shida na pesa zako, njoo JCM,
come into JCM. Sit down there.
keti pale, sikiza kwa sauti ya Mungu na nenda nje pole pole,
Listen to the voice of God and go out slowly. And the ministry will not stand.
na huduma bado itaendelea.
Every ministry has got a financier.
Kila huduma inakuanga na mtu wa kusimama nayo kifedha.
His name is God.
Jina lake ni Mungu.
Nyũngũ ya Ngai ndĩrĩ yaga mũteng'ũri.
Nyungu ya Mungu haijawahi kosa mtu wa kuitu.
Let us be truthful.
Wacha tuwe wa kweli.
Kutoka ukuje JCM, umetoa sadaka mwaka yote mfululizo?
Bana.
Siku na siku ulikosa. Huduma ilisimama. Me, I thank God because I normally get out to work.
Nashukuru Mungu kwa sababu kila mara mimi hufanya kazi.
I know it is only tomorrow.
Ninajua tu ni kesho tu.
By Wednesday, hata fasting inatupata tukiwa kazi.
Hata kufunga kuna tupata tukiwa kazini.
I think by Wednesday mimi nafaa kuwa Busia. Praise the name of the Lord.
Amen.
I don't know why they forget to say that we work.
Sijui kwa nini wanasahau kusema tunafanya kazi.
Na nikio itaregaga niĩ ngoragwo ndĩ wĩra, ĩra ũcio ũngĩ bishop akoragwo e wĩra.
Na ndiposa huwa sikataangi, niko kazi.
Ta rĩu Wednesday ngakorwo ndĩ wĩra thiĩte mũno, nĩ thigũkũ ciragirĩria tũkorwo twĩ wĩra.
Jumatano nitakuwa kazi nikienda sana.
Ona nĩ kũrĩ maũndũ magiragia tũkorwo twĩ
Hata kuna mambo inatuzuia tusiwe kazini.
ta Sunday na thigũkũ.
Jumapili na sikukuu.
No thikũ ici ingĩ ciothe tũkoragwo.
Lakini siku hizi zingine tunakuanga kazi.
We rũciũ ũgakorwo kũ?
Kesho utakuwa wapi?
We rũciũ ũgakorwo kwa Jimmy?
Utakuwa wapi Mama Jimmy?
Tũgakorwo wĩ wĩra.
Kwa Gikomba.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The world will call you outside
Dunia inakuita huko nje.
and then initiate a process of oppressing you.
Na tena ianze njia ama ianze kukufinyilia.
Yes, the world is so good when calling.
Dunia ni nzuri sana ikuita hapo.
Wakimotho, terwo gũtirĩ Ngai kanitha wohore kĩu kĩremba.
Ambiwa hakuna Mungu, utoe hiyo kiremba.
Mũndũ ũrĩa ũgũkwanĩrĩria wa mbere
Atakaye kupokea wa kwanza atakununulia pombe.
egũkũgũrĩra kane. JCM ũraheagwo mũtu nja ũheo kane ini rĩthiĩ
JCM unapewa unga, nje upewe pombe, maini yatoeke,
higo ĩbĩirũ Ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo kaba kwa Ngai.
Figo bila kuambililiwa uhai, heri kwa Mungu.
Ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Ti atĩ ndarĩ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha njĩtha. Ira ndiarĩ mũndũ mwega ĩ, ĩ ndiarĩ mũndũ mwega ĩ. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa hakukujagi watu wazuri. Haya. Kwa hivyo kuna mtu anangojea kanisa siku moja dongo aingie hapa na suti ya white na mabawa. Ati ni kwaingira muraika. Tondu ibwa toire ena kiremba kia white mũrĩmũ igwa gĩcambana raita uyu. Church is not a place of holy people.
Kanisa sio mahali pa watu watakatifu.
It is a place where people come to glorify God so that they can access His mercy.
Ni mahali ambapo watu huja kumtukuza Mungu ili wapate rehema zake.
It is the mercies of God that keeps people in God's ways.
Ni rehema za Mungu tu zinazowekeza watu katika njia za Mungu.
Even to those who are castigating the church,
Hata wale ambao wanapiga kanisa si watakatifu,
they are not holy. They also have their worldly weaknesses.
wako na shida zao za kidunia.
Allow people to worship their God.
Kubalisha watu wa maabudu Mungu wao.
The Bible is so clear.
Biblia imeweka wazi.
Ngano na thawani irekwo mwene nĩagoka.
Shikoranire.
Praise the name of the Lord.
Amen.
As we seek for the mercy of God,
Tunapotafuta rehema za Mungu,
don't walk away from God
usimuondokee Mungu
and don't walk away from the church.
wala usiondoke kanisani.
Yaani sisi tunatakikana tutoke kanisa wakati wale wengine kule nje wanatamani kuingia. Vile wamefanywa na dunia huko wanatamani kuingia kanisa, na sisi ndio tunatakikana tutoke kanisa. Hatuwezi. Hata kama nitabaki peke yangu hapa, hapa juu, hapa kanisa mimi sitoki. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
It is the church of God that has shaped a man
Ni kanisa la Mungu limewekeza mwanadamu
who the world was not able to shape.
ambayo dunia ilishindwa kumtengeneza.
Daktari kama the world could not shape us. But when we came into the church, look at us now.
Lakini tulipokuja kanisani, tutazame sasa.
What the world could not make,
Kile dunia haingetengeneza, Mungu ametengeneza.
God has made. Look at yourself before and after being in the church.
Jiangalie kabla na sasa kuwa kanisani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
As we wind up,
Tunapomalizia,
the Bible has said so well in the book of Joel, going back to God.
Biblia imesema vizuri katika kitabu cha Yoeli, kumrudia Bwana.
And finally, Jude chapter 1.
Na mwisho Yuda 1.
Jude chapter 1,
Yuda 1
verse 20 to 23.
mstari wa 20 mpaka 23.
Jude chapter 1.
Yuda 1.
Amen. Jude chapter 1 verse 20. The Bible says, and listen to this carefully.
Biblia inasema, nasikiza hapa vizuri.
But you, dear friends, by building yourselves up
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu
in the most holy faith
ya imani yenu iliyo takatifu sana
and praying in the Holy Spirit,
na kuomba katika Roho Mtakatifu.
21,
21.
keep yourselves in God's love
Jilindeni katika upendo wa Mungu
as you wait for the mercy of our Lord Jesus Christ
huku mkigojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo
to bring you to eternal life.
mpate uzima wa milele.
Hata usi underline kitu kubwa, don't underline anything big.
Usiweke mstari kitu kubwa.
Underline the word, keep yourselves in God's love.
Weka mstari, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkigojea rehema ya Bwana.
As you wait for the Lord's mercy. That means when you are in God,
Hiyo inamaanisha ukiwa ndani ya Mungu
it is easy to be located mercy.
Ni rahisi sana rehema zikupate.
Because as Jesus was sent by God, he became God himself.
Kwa sababu Yesu alipotumwa na Mungu alifanyika Mungu mwenyewe.
So in God's waiting, there is an assurance of mercy.
Katika kumgoja Mungu kuna hakikisho ya rehema.
Let us be in God's mercy.
Wacha tutafute rehema za Mungu.
Verse 23, 22.
Mstari wa 22.
Be merciful to those who doubt.
Wahurumieni wengine walio na shaka.
Be merciful to those who doubt.
Wahurumieni wengine walio na shaka.
From today, in this church, to those who doubt that you carry God,
Kuanzia leo katika kanisa hili, kwa wale walio na shaka ya kwamba unambeba Mungu, wahurumieni.
be merciful to them. To those who doubt that God is taking you somewhere,
Kwa wale wana shaka ya kwamba Mungu anakupeleka mahali, wahurumie tu.
be merciful to them. Why?
Kwa nini?
They don't know and they will never know.
Hawajui na hawatawahi jua.
Without sitting down with someone
Bila kuliko kukaa chini na mtu na kujua historia zao, hautawahi na hutawahi elewa.
and knowing their story, you will never and you cannot understand. Verse 23.
Mstari wa 23.
Save others, skiza, save others by snatching them from the fire.
Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
There are people, until we snatch them, they will never get out of fire.
Kuna watu mpaka tuwanyakue hawatawahi ondoka motoni.
Mimi napeananga example na Dr. Kamau. Dr. Kamau ndiye mimi na hii barabara yote hii. Huyu. Mimi ndiye najua tumefanya mambo ile ambayo hata sisi tunajichukianga leo. But when I came back to church, I snatched him from the fire.
Lakini niliporudi kanisani nilimnyakua kutokana moto.
Because there are people will never come out of the fire until you snatch them.
Kuna watu hawatawahi toka katika moto mpaka wanyakue.
Haya, wamama, kuna mtu mpaka mtakapomketisha chini mumwambie na wewe wendete gũcambania rĩu tiga. You snatch her from fire.
Umnyakue kutoka motoni.
Kuna watu usipowakuta uangalie kwa uso uambie wacha hii, until you snatch them.
Mpaka wanyakue.
And the Bible says, show them mercy.
Na Biblia inasema muwahurumieni,
Show them mercy.
waonyeshe rehema.
And that is our gospel of JCM.
Na hiyo ndo injili ya JCM.
Mercy and compassion is one name.
Utu na huruma ndio yetu.
Show them mercy.
Waonyeshe huruma.
When snatching them from fire,
Unapowanyakua kutoka motoni, waonyeshe huruma.
show them mercy. Mixed with fear, hating.
Mkilichukia
Even the clothing stained by corrupted flesh.
hata vazi lililotiwa uchafu na mwili,
Kwa hivyo mwaka huu tunapotembea na Mungu lazima uchukie vazi lililotiwa ufisadi na mwili. Corrupted by flesh.
lililotiwa uchafu na mwili.
And for you to snatch those people,
Na ili wewe unyakue hao watu,
you have to show them the shame in that garment.
lazima waonyeshe aibu iliyo juu ya hilo vazi.
Kũrĩ andũ ũtakera mawi mwega,
Kuna watu utaambiwa kwa uhakika wewe ni mzuri, lakini ukiacha vita unaweza kuwa mrembo zaidi.
no ũngĩtiga haranio ũngĩkorwo wĩ mũthaka makĩria. Until you show them the shame
Mpaka waonyeshe aibu
of that garment corrupted by flesh,
iliyo juu ya hiyo nguo iliyochafuliwa na mwili,
you will not be able to snatch them from fire.
hautaweza kuwanyakua kutoka motoni.
This is an year of mercy.
Huu ni mwaka wa rehema.
I want you to stand on your feet
Nataka usimame kwa miguu yako
in Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu Kristo.
I want you to take a minute
Nataka uchukue dakika
and tell God, show me your mercy.
umwambie Mungu, nionyeshe rehema zako.
I know without your mercy, 2026 will remain to be an ordinary year.
Ninajua bila rehema zako mwaka wa 2026 itabaki kuwa mwaka wa kawaida.
Father Lord, I don't want it to remain to be an ordinary year.
Baba Mungu, sitaki ibaki kuwa mwaka wa kawaida.
Have mercy upon me.
Ni rehemu Yesu,
Jesus, have mercy upon me.
ni rehemu.
Bartimaeus called upon the name of Jesus,
Bartimayo aliitia jina la Yesu,
but Jesus did not look behind.
lakini Yesu hakutazama nyuma.
But when he mentioned, have mercy upon me, he caught his attention.
Lakini alipotamka ni rehemu, akapata nafasi ya kumwangalia.
Just open up your mouth and confess mercy in your life.
Fungua kinywa chako tu na ukiri rehema maishani mwako.
Tell God, Father, it has been a big year, 2025.
Mwambie Mungu, Baba, imekuwa mwaka mkubwa, mwaka wa 2025, lakini mwaka wa 2026 Yesu Kristo,
But in 2026, Jesus Christ, I need you to have mercy upon my life.
nahitaji rehema zako juu ya maisha yangu.
Have mercy upon me, Jesus.
Ni rehemu Yesu, kama mwana
Just as a child looks for mercy in the mother, I am in your presence, looking for mercy in the name of Jesus Christ.
anavyotafuta rehema juu ya mamake, niko katika uwepo wako nikitafuta rehema katika jina la Yesu Kristo.
Jesus Christ, have mercy upon me.
Yesu Kristo, ni rehemu Bwana, ni rehemu, rehemu maisha yangu, rehemu watoto wangu, rehemu familia yangu, ni rehemu juu ya watoto wangu, rehemu mume wangu, rehemu mke wangu, rehemu katika jina la Yesu Kristo.
Have mercy upon my life. Have mercy upon my children. Have mercy upon my family. Have mercy upon my children. Have mercy upon my spouse. Have mercy upon my wife. Have mercy in the name of Jesus Christ. Have mercy upon your church.
Rehemu kanisa lako,
Have mercy upon your ministers.
rehemu juu wahuduma wako, rehemu nchi yetu ya Kenya,
Have mercy upon this nation of Kenya. Have mercy upon the leadership of this nation, from the president to the administrators.
rehemu viongozi wa nchi hii, kuanzia rais mpaka wale wadogo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, have mercy, have mercy to all our agents of security.
Rehemu, turehemu kwa wale wote wanaoleta ulinzi, katika jina la Yesu turehemu.
In the name of Jesus, have mercy in our judiciary.
Katika judiciary yetu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, be a beacon of hope in Kenya.
Kuwa msimako, kuwa kikingi cha huruma,
Become a beacon of hope in this nation.
fanyika kikingi cha huruma katika nchi yetu.
Have mercy upon this nation.
Turehemu na urehemu nchi yetu.
In 2026, may Kenya experience a turnaround.
Mwaka wa 26 Kenya igeuzwe,
May we experience a harvest.
ipate mavuno,
May we have enough and plenty for this nation.
tuwe na ya kutosha na mingi katika nchi yetu.
May we be like Isaac, harvest in every season.
Tuwe kama Isaka, alipanda katika kila majira, ubebe ume wa mbinguni, wacha ipate nchi yetu katika jina la Yesu Kristo.
The dew of heaven, may you locate this nation in the name of Jesus Christ. Mercy upon us, O Lord.
Rehemu, rehema juu yetu,
Have mercy upon our aged parents.
rehemu wazazi wetu wakongwe, rehemu kizazi chetu katika jina la Yesu.
Have mercy upon our generation. In the name of Jesus Christ, bring harmony, bring peace.
Leta umoja, leta amani
In the name of Jesus Christ, instill the fear of God in us.
katika jina la Yesu Kristo. Rejesha kumwogopa Mungu ndani yetu.
Instill the fear of God in our young generation.
Rejesha kumwogopa Mungu katika kizazi, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, the days we used to honor God, may they come back in Jesus' name.
Siku tuliishi kumheshimu Mungu zirudishwe katika jina la Yesu.
Father, remember this nation.
Baba, kumbuka nchi hii,
Have mercy.
turehemu.
As our children are going back to school,
Kama vile watoto wetu wanarejea shuleni,
our grade 10 are joining schools.
grade 10 wanajiunganisha na shule.
Have mercy upon their parents.
Hurumia wazazi wao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, bring a divine provision.
Bwana wape walete kuunganika kiungu na ifikie mikono yao
Enrich their hands so that they can carry their children
ili wabebe watoto wao na waweze
and be able to manage them in schools and at home.
ya kuwapeleka shuleni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, protect our children.
Linda watoto wetu.
No more strikes.
Hakuna migomo tena, hakuna moto mashuleni, hakuna vifo shuleni.
No more fires in school. No more deaths in school. We call upon mercy upon the relationship between a teacher and a student.
Tunaitisha rehema juu ya uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, as our children go out for schools, they shall come back alive without bad news.
Kama watoto wetu wakiondoka kwenda shuleni, watarejea wakiwa uhai bila habari mbaya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, as a church of compassion, We ask for compassion upon us, O Lord.
Kama La huruma. Tunaitisha huruma juu yetu.
Be gracious, be compassionate, and have mercy upon us, O Lord.
Kuwa na mwingi wa rehema, kuwa Mungu wa rehema, na uwe na rehema juu yetu.
2026, in our journey, we seek your mercy.
Mwaka wa 2026, katika safari yetu tunatafuta rehema zako.
Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana, oh, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana, oh, bila neema yako siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Niongoze e Bwana popote niendapo, hadi siku za mwisho tajio niongoze e Bwana popote niendapo, hadi siku za mwisho tajio nipate. Father Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tuongoze
Lead us with your own mercies.
katika rehema zako.
We depend on you
Tunategemea kwako
the rest of this journey.
katika safari iliyobakia, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Let us celebrate Jesus for his mercy.
Shangilie Yesu kwa rehema zake.
Celebrate Jesus once again for his mercy. I say, let us celebrate Jesus once again for his mercy.
Shangilia Yesu kwa rehema zake.
Turn to your neighbor and tell your neighbor,
Geukia jirani